Well, before the Valentine's and Diamond Platnumz ametuonyesha matusi tunaweza tukasema ambaye ameamua kumfanyia Zuchu, ambaye tunafahamu of course leo Zuchu ameachia ngoma yake ya Zawadi, lakini pia ni ngoma ambayo ameidedicate kwa wapenzi wapendanao ambao unampelekea mpenzi wako zawadi, so unamkuwa unamdedicate na hako kangoma chake cha Zawadi. Of course, one of the beautiful song by the way. Mimi nimeisikiliza sana leo, japokuwa sijapokea zawadi yoyote. Sasa Diamond Platnumz ameamua kumsurprise Zuchu, as you can see hapo kwenye screen yako, amemtengenezea maua from the floor kuanzia mlangoni mpaka anapoingia chumbani, lakini alipofika chumbani kakutana na maputoputo fulani vya love, lakini in spite of all that kakutana na kopa la love pamoja na maua kitandani. Sasa Diamond kwa upande wake pia ametueleza kwamba hii ni zawadi ambayo yeye ameamua kumpatia usiku Zuchu. Lakini Zuchu by the way jana, I mean siku ya jana kuamkia leo, alimsurprise Diamond Platnumz, alimletea zawadi, lakini pia in spite of all that kumletea ile zawadi ya jana, lakini pia leo kabla siku ya Valentine's haijaisha, naye ameamua kumsurprise Diamond Platnumz na hiyo saa ya gold by the way ambayo umekuwa ukiona hapo sasa hivi kwenye screen yako of course. So penzi limeendelea kushamiri japokuwa maneno yamekuwa ni mengi, wengi wakidhani kwamba they won't last, lakini amna amna hapa tunaenda kwa kuhesabia huu mwaka wa tatu wakiumaliza, sijui unanielewa. So let's see, hebu tuambie hapo chini kwenye comments by the way, umepokea zawadi gani siku ya leo au nao umekuwa ni mnyonge? Lakini pia umeonaje ngoma ya Zuchu ambayo inakwenda kwa jina la Zawadi, umeisikiliza ikoje? So hapa mimi nakuachia video ya Diamond pamoja na Zuchu uone akimfanyia hilo bonge moja la surprise. Mimi naitwa Zakwisha de la Cruz.
Ukiacha zawadi ambazo nimepokea jana, leo nimepokea zawadi nyingine, nimepokea hapa, ni mambo yanaendelea. Kifupi, katika familia hii ndio kwanza mambo yanaanza. Unanijua. Sitaki kupeleka mbugani, kupeleka kwenye maparachuti, kupeleka kwenye manini, ndio zangu niko South. So jana nimepokea iPhone 15, nimepokea mambo mengi sana. Leo nimepokea hivi. Na kuitazama kwa bila kuifungua. Isaka kama sio adhabu ya almasi. Namjua binti, namjua. Akawa kuchukua show mbili akaniwekea katika zawadi. Namjua. Ila za YouTube kuna zawadi, namjua. Ah, siwezi kuifungua hapa lakini mzee. Unaangalia kituo cha TRA muda huu bana. Binti watu tutampelekea TRA bure. Wakati maskini Mungu ndio adumbukize tu kwa saka ya dola milioni 70 yaka. Nitie changamoto bure mtoto wa watu akapoe magari yote.
Nikupe wine.
Kwa ninavyojua matusi ya huyu dada. Hii saa. Anajua saa zangu nazovaa. Kama hii dhahabu tupu. Dhahabu, dhahabu. Meno dhahabu. Ewe dhahabu. Dhahabu. Unavyomjua huyu dada. Kama sio gold nyeupe yenye diamond, dhahabu. Namjua. Ma
Uhuwa
hii kitu inaitwa Patek.
Show moja hiyo ama show mbili?
Ah, Patek Philippe.
YouTube.
Hii kitu inaitwa Patek, unaona hii?
Sikata, sikata mwenyewe.
Hii kitu inaitwa Patek Philippe, Patek Philippe.
Utamachi na vitu vyako vya gold sasa hivi.
Kaitafute. Kawe kaandika tu Patek Philippe. Philippe inaitwa sio. Inazaa kwanza dola 70,000 kwenda mbele. Yaani hizi saa za milioni 200, 300 na kitu.
So cute. Very cute.
Sikata.
Nzuri sana.
Kama lini
Pesa bei nyingi bebe katu jinga jinga zima ndio kusema kwa kati.
sijui kama ni material.
Niliwaambia sijafungua sijajua, lakini namjua mtoto matusi yake. Akawa kuna chasho wa Kendwa, kuna chasho zake.
Nikaweka kwenye zawadi moja.